Mtoto. Alafu kila nikikaa nasema, oh, mtoto sijui ana tabia mbaya, sijui ana nini. Yaani jitu linanisinya. Limenifika hapa. Tena likija nataka kula. Alijui chakula kimetoka wapi. Yaani laiti ningelijua, hata afadhali ningetafuta mtu mwingine. Jitu linanisinya, yani ningekuwa na sumu ningelikorogea nikalimwagilia mbali.
Hapo hapo usinyamaze. Hebu rudia tena ulikuwa semaje?
Yaani nilikuwa nasema afadhali ningekuwa na sumu nikakukorogea mbali
Kwa nini unipe sumu wakati nilikuwa na kazi, sikuwa na kulisha, sikuwa na kuvisha? Sasa hivi wakati kazi imeisha, ni wananiambia mimi ni mbaya. Ni sawa tu, haina shida.
Nani sahihi wa kulisha?
Mimi
Nani sahihi wa kulisha?
nalishwa na wewe sijakataa. Lakini wakati nimekuwa na kazi sikuwa na kulisha.
Na wewe unaona vizuri mtoto kukulisha wewe, si ndio?
Mtoto gani? Mtoto gani ananiambia?
Salamu alaykum mikubwa.
Waalaikum salaam.
Mama mazuri.
Mazuri kabisa.
Ana nini huyu mdingi, mbona piga piga fujo huyu?
Ni babako yuanisinya. Yaani ana mdomo, hata hajui akija kipata chakula hajui kimtoka wapi.
Wewe mdingi vipi wewe? Mbona piga piga fujo ndani ya geto hapa na uleti chochote hapa? Wewe namna gani vipi wewe?
Ah, mwanangu. Ah, lakini wachana naye.
Ah.
Nakuona kama una mazuri leo.
Mkubwa jua nini? Mimi nishatoka kukwala. Bonge la bagi lili mkubwa nimekuletea. Ushakuta? Cheki cheki vitu pechi pechi mkubwa wangu, mimi nakuaminia. Ah, hii mtaa wote lazima nijue mimi ndo gogo hapa mtaani. Hakuna muuni yoyote asinijua mimi. Ushakuta? Cheki cheki bagi. Tambo mkubwa wangu ili utaenda ringa. Utaenda ringa harusini.
Sasa waona mwanangu mambo kama haya.
Eh! Mambo ni kama hayo mkubwa wangu, mimi nakuletea hivi vitu akijapo usikie raha kila pahali.
Babako ankuja hapa yeye na mdomo tu kula mwenyewe kija kipata chakula hajui kintoka.
Sasa wacha nikusomeshe mkubwa wangu. Mimi nimepita barabarani huko mara nasikia kuna sijui kuna holi fulani, kuna wasanii watakuja, sijui kuna wasanii watakuja. Sasa wewe nimekuletea hivi vitu mkubwa wangu, nenda ukafilike huko.
Eh, mwanangu asante venye nilikuwa sina kikoba. Yaani nina kikoba nashukuru na alafu mwenyewe nilikuwa kisimu changu kile kitolilo.
Ama vipi eh? Eh. Eh.
Lakini night yani mimi na maselfie.
Eh. Basi ushasema mkubwa wangu. Sasa unajua nini? Mimi niache nitoke. Naenda huko huko kwenye sijui pabu yao, sijui ni wapi huko, sijui tushauriane, sijui wapi. Naenda kata kata watu nakuletea vitu kibao mkubwa wangu.
Ah, mwanangu jamani ukienda kila laheri.
Sawa. Mimi nataka dua yako mkubwa. Mimi nataka dua yako. Sawa.
Haya mwanangu, Mungu akutangulie.
Asante sana mkubwa wangu.
Jamani simu si haya. Zipu ya kwanza. Zipu ya pili. Jamani. Kijisimu hatani touch. Mwenyewe ni hivi. Shika mic. Ah, jamani Mungu. Niekee mwana leo siku ienda bure. Ah! Mungu. Yeye anapokwenda mtangulie. Kila hatua dua nampa mwanangu. Yaani kila kienda hakosi kijifuko.
Oh, masa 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 angalia. Oh, kamanda. Kamanda. Ize ize ize. Oh, kamanda. Oh, kamanda. Kamanda ukati roho hivi hivi mwanangu.
Mwanangu nini
Haya, sikia sasa. Haya lazima nikikwambia haya. Kila siku mtoto mtoto mtoto. Nikukanya na mkanya mtoto ni mbaya, hasikii.
Mzee vipi?
Sasa leo angalia sasa.
Wako mzee.
Haya ndio namwambia kila siku, hanisikii.
Wako.
Mimi na mtoto, yeye na mtoto. Nikijaribu hasikii, ni haya sasa.
Kamanda.
Ni nini jamani?
Unaona haya? Nakukanaga kila siku.
Ni mtoto wako mzee huyu.
Wangu nisaidie.
Mtoto wangu sijakata, lakini kila umesikia?
Oh, kamanda. Kamanda usikate roho kamanda.
Mama ni haya sasa. Hiyo ni nini sasa amepata?
Kamanda.
Kila wakati mtoto mtoto hasikii. Kila kitu mamake.
Haya, huyu mtoto ndo niloletewa kesi yake sasa hivi, hata dakika 5 hazijapita. Haya, amepakutwa na majanga tena.
Ndio haya sasa.
Eh?
Jamani mume wangu usije.
Hivi wewe Abduli, shida yako nini? Mbona unawasumbua wazazi wako hivi Abduli?
Mwanangu.
Oh, kamanda yuenda huyu.
Hebu mshughulikieni huyu mtoto.
Ni huyu mamake huyu.
Hapana, hebu mshughulikieni huyu mtoto. Muondoeni, mpelekeni hospitalini.
Huyu mamake huyu huyu.
Mpelekeni hospitalini huyu mtoto.
Ni huyu mamake huyu.
Mpelekeni hospitalini.
Ni mkana huyu mamake.
Wewe mama, tulia wewe mama. Hakuna cha mama, usimlaumu mama. Jukumu la mtoto ni la baba na mama.
Sijakataa. Mama sikii.
Mume wangu basi kuwa
Jukumu la mtoto ni la mama na baba, si la mama peke yake.
na roho basi, kuwa na roho
Haswa mtoto wa kiume, jukumu ni lako wewe baba.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Mtoto wako asikushinde, mtoto wa kiume asikushinde. Wewe ndo mwanaume wa hii boma.
Sijakataa. Sijakataa.
Na wewe mama, usimfagilie mtoto wako kila anachofanya, wewe unashangilia tu.
Amen.
Unanielewa mama?
Ndio.
Yule ni mtoto wako. Asikuletee kitu wewe unafurahia tu. Haya, sasa hasara ni kwa nani wewe mama? Hasara ni kwa nani?
Tusote.
Haya.
Mtoto kashughulikia mtoto wako kwa mama.
Amen. Kweli.
Na wewe baba, wewe ndio mwanaume wa boma.
Nasikia. Ni kweli.
Upo?
Niko.
Mtoto atakushindaje wewe? Mtoto uliozaa atakushindaje?
Ni kweli.
Haizi kukushinda. Hii ni boma yako.
Nakubali.
Shikilia boma yako kama mwanamume.
Ndio kweli.
Tupo sawa, tunaelewana mpaka hapo?
Tunaelewana hapo.
Good, be a man of your house.
Amen.
Mtoto asikushinde.
Ndio kweli.
Mtoto mwenye amekuzaa atakushindaje?
Ni kweli.
Na nyinyi wazazi, rekebisheni watoto wenu. Watoto hawezi kuwashinda.
Kweli. Ni kweli.
Unavyolea mtoto wako leo ndio future yake ya kesho. Ukimharibu mtoto wako ataharibika na ataharibika na kizazi chake cha baadaye.
Kweli.
Sawa wazazi?
Amen.
Shukrani.